Ino Zambia ni nchi ya ukweli.
Bwana, place inakwenda kwa jina Kabwata.
Kabwata.
Twenzetu bwana Lusaka, Zambia. Bwana, place inakwenda kwa jina Kabwata.
Kunani tena Kubwata.
So, bwana, place nimekuambia inaitwaje? Kabwata.
Kabwata ni Kubwata ama ni Kabwatwa?
Kabwa.
Kabwatwa.
Zambia, Lusaka.
Da.
Bwana mshikaji, bwana, kituo cha polisi chageuka eneo la vita. Wanawake sita wakipigana kwa sababu ya mfungwa.
Da.
Yeah.
Ngoja mfungo mwanzo utafaa kujua kafanyani.
Mshikaji anakwenda kwa jina Andrew mwenye umri wa miaka 31.
Eh.
Mshikaji alikamatwa na maafisa wa polisi akapelekwa msori katika kituo cha polisi, tuseme bwana Bamburi kwa mfano Mombasani, ama Kiembeni Police Station, ama Kijipwa 99.
Eh.
So baada ya mshikaji anakwenda kwa jina Andrew kukamatwa na maafisa wa polisi na kupelekwa bwana kituo cha polisi, si unajua sometimes ama si sometimes ukishikwa tuna polisi lazima utoe taarifa kwa your close bwana family na close friends.
Eh. Of course. Eh. Kwamba oe wanangu nimeshikwa.
So kuna zile taarifa ambazo na bila wewe mwenyewe kutoa taarifa bwana lazima zitafikia watu tu.
Lazima zitafika tu. Sijui kwa by the way, sijui kwa nini.
Bwana Shanga by the bwana Shanga bwana walikuwa wako sehemu fulani wanapiga vyombo, lakini kumbe masaa ya kupiga vyombo yalikuwa yameisha, ikabidi wakakamatwa bwana na maafisa wa polisi.
Eh. Eh.
Sasa tunavyozungumza ako Chasimba Police Station. So baada ya taarifa bwana kusambaa kwamba mshikaji amekamatwa na maafisa wa polisi na ako katika kituo cha polisi, si watu wakaamua bwana kwenda kumtembelea. So baadhi ya wale watu ambao walikwenda kumtembelea, wanawake sita wakapata ripoti, na kumbe wanawake wote sita amewachumbia mpaka wawili ni wajawazito na wajuani. Yeah baba.
Eh, na ni mfungwa huo.
Hajakuwa mfungwa huu, bado ako rumande, si kesi, ameshikwa afunguliwe mashtaka.
Lakini lakini yuelekea huko.
So taarifa zikaenea kitaani, hakika amekamatwa na maafisa wa polisi walikuwa wanapiga gambe sehemu fulani. Bwana, kumbe ile sehemu haina kibali cha kukesha, ni ile sehemu ambayo ikifika saa 4 lazima mfungwe.
Lazima kufungwe watu.
So ikabidi wakakamatwa na maafisa wa polisi, ako kituo cha polisi cha Chasimba.
Eh.
So ujumbe ulipofika mtaani, wakaamua kwenda kumcheki. Si kila mtu unajua nenda kucheki bwana boyfriend, fiance.
Kweli by the way station.
Wakapatana pale.
Wewe kujaje hapa?
Kujaje? Ni bwana ni hiyo my fiance bwana Korumande hapa.
Ah. Fiance kivipi vipi bana?
Anaitwa nani? Hakika mimi pia nimekuja kumcheki hakika. Mimi pia nimekuja mpaka wamebeba fudi.
Ilibidi. Da.
Fudi ilibidi imwagike mzee.
Da, wanaleta chakula au pia analeta kumleta mshikaji mmoja.
Ameleta misosi, ameleta biriani, ameleta kuku wali, ameleta kuku ugali, nyama choma ugali, bwana wheat fry, bwana na chapati.
Da.
Umekuja kumtembelea hakika, unamhitaje? Alinichumbia. Wote sita bwana wakarealize kwamba walikuwa wamechumbiwa na mchize. Vita vika. Wawili ni wajawazito juu.
Mshikaji championi, yo mshikaji championi.
Ni fresh. Yaani uko pale kwa seli taarifa,
Anafaa a show us his ways.
uko pale kwa seli taarifa zinakufikia tu kwamba uko nje bwana kumeumana ise. Mabinti sita wanakatiana, wanararuana nguo huko.
Wanapigana. Kisa na mwana ni wewe hapo hivyo.
Chakula kimemwagwa kisa ni wewe mchize.
Da. Na wawili ni wajawazito.
Yaani hapo paka kama kuna polisi ama kama kuna askari, binti anajiuliza bwana nani?
Kwani mshikaji?
Mbona nisimjaribu huyo?
Ah. Don't try that at home bana.
Kama bwana kuna afisa wa polisi bwana binti anajiuliza na nini?
Mshikaji kwani kwani iko ngangari kinamna gani?
Mbona nisimjaribu huyo?
Da. Wanawake sita bana.
Sita wote wamekuja kufight kwa police station sababu ya mchize.
Na pengine kuna wengine wako huko nje pia.
Alafu bwana walipodadisiwa bwana na askari, kumbe wote bwana amewachumbia chini ya maji.
Oh, hamna mwenye mbali kwa hadharani.
Wote amewachumbia chini ya maji.
Lakini si wanaume bana da.
Wanawake sita ambao walithibitisha kwa maafisa kwamba wote walikuwa wamechumbiwa na mwanamume mmoja.
Da. Si wanaume, watu tunasema pia women, lakini wanaume pia bana wakiamua kucheza na mchezo.
Hawa ni maharusi tarajiwa hawa.
Da, sasa hizo harusi jamani zitafungwaje?
Wote 6.
Zitafungwaje hizi harusi? Lakini kuna ile utabiri Shanga, kuna nakumbuka kwamba itafika time wanawake wanane watamshika mwanamume mmoja waseme kwamba oe si tuoe, yani tutajitafutia hela yenyewe kila kitu, lakini tuoe. Pengine nyakati zishaanza kufika hizo. So You're not supposed to be surprised. Pengine nyakati zimeshafika bwana kwamba watoto wa kike washaanza kuji.
Lakini si fresh. Mimi shanga hata wawili tu.
Shanga yupi?
Wawili wapigane, wawili wapigane bado mchize sita.
Huyu shanga huyu.
Sio fresh.
Ngoja shanga tu ati
Wapigane wawili tu.
Ati wawili nani? Kama mshikaji ni sita. What about Shanga cross multiplication? If this guy from Zimbabwe is equal to 6,
Kabwata, Lusaka, Zambia.
I mean from Zambia is equal to 6. What about Shanga? Cross multiply, then divide.
Wawili tu wapigane. Yaani niwe niko show hapo alafu bwana nipigiwe simu na George. Imagine niko show na kamua alafu napigiwa simu na George. Kimeumana huku geti. Naambia George kunaendaje? Kuna mabinti hapa wote walikuwa wamekuja kukuulizia na wakagundua kwamba wote walikuwa na chini ya maji.
Wankuja.
Bwana hivi inabidi tuna separate huku.
Alafu watatu na wajawazito.
Basi nitumie ka video.
Mzee utoki hapa ndani. Utatokaje kwa aibu?
That's it.